Siku zinavyozidi kusonga ndivyo siasa za urithi zinavyoshamiri, huku kila mwamba ngoma akivuta ngozi upande wake kwa kusaka uungwaji mkono wa mapema kabla kipute cha mwaka 2022. Katika kaunti ya Trans Nzoia siasa hizo zimeshuhudiwa, huku jamii ya Marakwet hii leo ikimtawaza mbunge wa Kiminini Daktari Chris Wamalwa kuwa chaguo lao katika mchuano wa ugavana mwaka 2022.
Ile neno tumeongea hapa, tumepatia watoto wetu baraka kubwa, ile hata mwingine ile kitoka nyuma hakuna.
Wazee hao wanapofanya tambiko la kumtawaza Wamalwa kama mrithi wa gavana wa sasa Patrick Khaemba ifikapo mwaka 2022, wito umetolewa kwa kiongozi huyo kushirikiana na jamii zote za kaunti ya Trans Nzoia.
Mheshimiwa Chris anatembea na jamii zote katika Trans Nzoia County. Yeye atembei na jamii mbili, wengine wanaweka social media namna hiyo. Nataka kuwaelezea kwamba Mheshimiwa Chris akikuja hapa anatembelea jamii ya Marakwet. Kesho atatembelea jamii ya Waturkana. Kesho kutwa atatembelea jamii ya Wakikuyu. Kwa marafiki zangu wale tuko pamoja, tu support gavana wetu aweze kufaulu.
Umeongea na Marakwet, umeenda nani, umeenda wapi? Hao watu si watu wabaya. Mtu akitaka msichana yao amekuja mbele, mwingine ambaye anakuja nyuma, naambiwa kuna mwingine ameshakuja, so wewe umekuwa late.
Unaona hiyo governor mkiendelea kuniombea, mimi naenda kuwa governor wa Trans Nzoia County. And I want to promise this to you today, that I want to provide servant leadership. I want to bring Trans Nzoia to the map like other counties. We want to make Trans Nzoia great again. And the critical things in Trans Nzoia, hii Trans Nzoia, unemployment.
Wakati huo aliyekuwa Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo ametoa changamoto kwa viongozi wa kisiasa wanaporindima siasa za urithi kujitenga na siasa za uchochezi, hali anayohisi huenda ikaleta uhasama.
Nimeona hivi majuzi tu viongozi wachache wametamka maneno ambaye hata ikiwachwa kwa wiki mbili, wiki tatu, watu watapatikana katika sehemu mbalimbali ya nchi hii na watu watapata kwa kotini. Lakini mtu akitamka maneno alafu aende akimbiswe akimbiswe, hiyo tayari umepatia hiyo mtu political mileage.
Kwa upande wake, wakili Benson Milimo amemrai Rais Uhuru Kenyatta kutuliza joto la kisiasa linaloendelea kutanda kila kuchao.
Going forward, the President of the Republic of Kenya must take charge of first his cabinet. Secondly, the President of the Republic of Kenya must take charge of his government. And thirdly, the President of the Republic of Kenya must take care and make sure that the country does not go beyond the troubles we are seeing.
Hafla hiyo imehudhuriwa na mamia ya wazee wa jamii ya Marakwet katika maeneo ya Kamendi, eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia. Boniface Barasa, TV47, eneo la Kamendi kwenye eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia.